Kwanza nimpongeze Bella, mdogo wangu, hongera sana.
Bella, congratulations.
Ukiangalia Mungu alikomtoa Bella,
When you look at where God has taken Bella from,
akiimba Mungu amemuona ana haki.
when she sings, God has seen me, she deserves it.
Mungu kamtoa mbali sana, kweli si kweli?
God has taken her from afar. True or not?
Siku moja nilikuwa nasoma habari, story
One day I was reading a story
ya mzee mmoja wa miaka 78.
of one old man. He's 78 years old.
Aliumwa sana, akaenda hospitali, akapelekwa ICU, akakaa kwa miezi 6.
He was very sick. And he went to the hospital. And he was taken to the intensive care unit. He stayed there for 6 months.
Alipoamka, wakati amepata nafuu,
When he woke up, when he got better,
akapelekwa kwenye wodi ya kawaida.
he was taken to a normal ward.
Madaktari wakasema sasa umepona, unaweza kwenda nyumbani.
And the doctor said, now you are well, you can go home.
Wakati anataka kutoka, akapelekewa bili,
When he wanted to leave the hospital, a bill was sent to him.
akakuta mamilioni ya dola za Kimarekani.
And behold, there are millions of US dollars.
Akashtuka.
He was surprised.
Daktari akamwambia,
And the doctor told him,
usiogope, kuna bima italipa.
do not worry. There is health insurance that's going to cover.
Ulikuwa na bima yako itakulipia.
You had your health insurance, it's going to cover.
Yule babu akaanza kulia.
That old man began to cry.
Daktari anamwambia usilie, hii pesa yote italipwa na bima.
The doctor said, do not cry. All this money is going to be covered by the health insurance.
Yule mzee akaendelea kulia kwa nguvu zaidi.
That old man continued tearing.
Daktari akamuuliza, unalilia nini?
And the doctor asked him, why are you crying?
Kwa sababu bima yako kubwa italipa fedha zote hizi.
Because your health insurance, it is capable of covering everything.
Yule mzee akamwambia daktari,
And that old man said, doctor,
daktari, miaka yangu 78
my 78 years old,
nimekuwa napumua, navuta oksijeni ya Mwenyezi Mungu bure.
I have been breathing oxygen for free.
Kinachoniliza, kama mamilioni yote haya ninayalipia kwa miezi 6 ya oksijeni yenu,
What's making me cry, if all these millions are paying them in just a span of 6 months of your oxygen, how much more will I pay God for 78 years of my life?
nitamlipa Mungu kiasi gani kwa miaka 78? Machozi yangu ni ya furaha,
And so my tears are tears of joy, because surely I cannot pay God.
kwa sababu kwa hakika siwezi kumlipa Mungu. Amenipa bure, ameniwezesha miaka 78.
He has given me for free. He has enabled me all these 78 years.
Jioni ya leo, wakati tunaungana na Bella
This evening, as we join together with Bella to tell God that he has seen us, say it, mean it from your heart.
kumwambia Mungu ametuona, sema kutoka ndani ya moyo wako. Fikiria umri wako.
Think of your age.
Wako watoto wamefia tumboni, wako waliozaliwa tu wakafa, mwingine amekufa na mwaka mmoja, mwingine miwili, mwingine mitatu.
There are kids who died in their mother's womb. There are those who were born and died. Those who died at 1 year old. Those who died at 2 years old. Some 3 years old.
Wewe una mingapi?
How old are you?
Unadhani ni mjanja sana?
Do you think you are sure?
Hapana, yuko aliyekuona amekufanya ufike leo.
No. There is one who has seen you and has enabled you to see today.
Barabara uliopita kuja hapa,
The road that you took coming here,
kuna watu jana wamepita hawakufika salama.
there are those who took it yesterday and died.
Kuna siku ulienda hospitali, kitanda ulicholalia, aliyelala kabla yako hakuamka.
There is a day you went to the hospital, and the bed that you slept on, the one who slept before you never woke up.
Yuko aliyekuona.
There is one person who saw you.
Mimi na nyie, nataka jioni ya leo tuungane kusema
I and you guys, I want tonight to join together and say, God has seen us.
Mungu aliyetuona tunamrudishia utukufu na sifa jioni ya leo.
We return all the glory and praises unto him.
Wakati nakuja nilikuwa naangalia taarifa za Gaza.
As I was coming, I was watching Gaza News.
Mungu asante kwa Tanzania, asante kwa nchi nzuri.
Let us tell God, thank you for Tanzania. Thank you for this beautiful country.
Tunaweza kukutana tukamsifu na kumwabudu.
We can meet together and praise and worship him.
Tumwambie Mungu asante kwa kutupa rais mwema anayejali haki za watu.
Let us tell God, thank you for giving us a great president who cares for the people's welfare.
Ndio maana nchi inakwenda salama.
That is why the country is peaceful.
Amani na utulivu tulionao unaweza usione thamani yake.
That there is peace in this country. You may not see its value, but there is one who sits on Tanzania.
Yuko aliyeiona Tanzania, sio kwa ujanja wa wanasiasa, sio kwa magereza na vyombo vya dola, ila ameiona akaimwagia neema.
Not because we're intelligent or people, not because we have authority, it's because of the one who has seen this nation.
Itupe sababu jioni ya leo kumshukuru Mungu.
Let it give us a reason this tonight to thank him.